Bwana, hili ni balaa zito sana ambalo limeweza kuibuka hivi sasa na likiweza kumuhusu dada wa taifa ambaye huyu bwana watu wengi wanakuwa wanamjua kwa jina la Mange Kimambi, na ukisikia hivyo basi direct unajua kwamba hali ya hewa imeshachafuka asilimia kubwa sana, kutokana kwamba huyu ni mtu ambaye amekuwa akitoa news ambazo zinawahusu macelebrity wakubwa sana ambao of course wana mafanikio makubwa sana katika industry ya music, lakini amekuwa akielezea vitu vyao ambavyo viko nyuma pazia, ambavyo hivi mara nyingi wamekuwa hawataki kuweza kuvionyesha, na of course vimekuwa vikiwa vina impact kubwa sana katika industry ya music na vimekuwa vikileta matokeo ambayo sometimes ni mazuri, lakini kuna muda ambao vinaleta matokeo ambayo sio mazuri, nikimaanisha matokeo mabaya, ambayo hii yote ni kutokana na kwamba hawa ni watu ambao of course wanazidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba kuna jambo ambalo liko la sintofahamu hapa katikati baina yao, kuanzia Mange Kimambi na Zuchu, ambao hawa bwana wamekuwa wakionekana bwana hawako sawa na wamekuwa wakigombana mara kadha wa kadha kutokana kwamba Mange Kimambi amekuwa akimtumia sana Zuchu kuweza kuokota maokoto yake mengi sana, yani akimtumia Zuchu kwa kuweza kumsema kwa kwenda naye kinyume kwenye baadhi ya vitu vingi ambavyo anakuwa anavifanya, ambavyo hivi direct kwake anakuwa anaona kama vile haviko sawa kwa kiasi kikubwa sana. So dada wa taifa amekuwa akitumia advantage hiyo ya kuweza kufunguka vitu hivyo vingi sana na kuweza kujikuta vina rise up ugomvi mzito sana. So kwa upande wa Zuchu ambaye ni artist mkubwa sana kutoka hapa 255 na mwenye mafanikio makubwa sana katika industry ya music, na anazidi kukua kwa kasi na anazidi kuona ubunifu wake mkubwa ambao anazidi kuweka kwenye muziki wake. Kwa mfano goma lake la mwisho ambalo ametoka kuliachia hapa linaitwa Antenna, ambalo linaonekana linazidi kupokelewa kwa ukubwa zaidi mtaani, kwa sababu challenges zimekuwa nyingi sana, watu wanafanyia challenge ngoma hii na watu wanazidi kuvibe katika level hali juu, na hii yote inazidi kudhihirisha kwamba muziki wake unazidi kukua kwa kasi na kufika katika level za international kweli kweli, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya bwana azidi kuonekana kwamba ni mtu ambaye yuko katika level hali ya juu na mwenye mafanikio ya hali ya juu sana sana kila siku. So kuna mambo mengi ambayo yamezidi kuibuka na haya ambayo of course yanazidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba anazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kuendelea kuwa ni gumzo kweli kweli kwa upande wa hawa ma celebrity, kwa sababu kila mmoja bwana amekuwa akifunguka jambo lake pindi ambapo anakutana na mwenzie. Ukianza na Zuchu bwana amekuwa akimsema Mange Kimambi kwamba ni mtu ambaye anamharibia katika career yake ya kimuziki kwa kuweza kufungua vitu ambavyo of course yeye alikuwa hahitaji kuweza kuviona vinafunguliwa katika umma wa watu, kwa sababu anaamini kwamba vina madhara kwenda kudestroy brand yake ambaye ameitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu. Na ukija kwenye swala la brand ndiko ambako maokoto yanazalishwa kwa asilimia kubwa sana, ni kama production hivi ambako hapo bwana inaongeza thamani ya talent yake ambayo yuko nayo, na mwisho wa siku hata package ambazo anakuwa anazideliver ndizo ambazo zinakuwa zinahakikisha kwamba yeye anakuwa anapata hadhi ya fedha ya kiasi fulani, ambacho hichi kinakuwa kinaridhisha hata katika utamkaji wa maneno na hata pia katika faida ya kukitumia kwa namna moja nyingine. So pindi ambapo Mange Kimambi anafunguka sana kuhusiana na mambo yake, basi anamuua ile brand yake. Lakini nje ya hapo pia ukija kwa upande huu mwingine wa Mange Kimambi bwana, Mange Kimambi amekuwa akimtumia Zuchu kama ni mtu ambaye of course anakuwa anamuitia watu wengi, yani anamsogezea watu wengi kwa sababu ana idadi kubwa watu katika upande wa social media. So lazima bwana aweze kutrend kwa asilimia kubwa sana na kuendelea kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. So hapo ndipo ambapo panazalisha ule utofauti, na mwisho siku kila mmoja bwana anakuwa ameingia kwenye ugomvi na mwenzie, na vita inakuwa ni kali kweli kweli kwa upande wao, na kuendelea kusababisha sintofahamu ambazo of course huenda zinaweza kusababisha mambo mengi sana yaweze kutokea hapa katikati na kuleta gumzo ambao ni la hali ya juu kwa asilimia kubwa sana baina ya hawa ma celebrity ambao of course wana mafanikio makubwa sana katika industry ya music mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So ni issue ambayo imezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli mpaka hivi sasa na kuendelea kushangaza idadi kubwa ya watu, na hii ni kutokana na mambo ambayo Zuchu ameweza kuyafanya, na haya bwana ameonekana dhahiri shahiri yanazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa. So Zuchu bwana, akumbuka kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz ambaye of course ni superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, mwenye mafanikio makubwa sana katika industry ya music. So uwepo wake wa kuwa na mahusiano naye bwana umezidi kumtengenezea mazingira ya yeye kuweza kuona kwamba atakwenda kutimiza ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo za kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz. Lakini nje ya kupata watoto na Diamond Platnumz, basi ni kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa karibu sana na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku aweze kuolewa zaidi na kuwa ni mke wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz. So hii ndoto kubwa ambayo yuko nayo imekuwa ikimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu, na mwisho wa siku bwana amekuwa akihitaji kuweza kuitimiza, lakini mpaka hivi sasa imekuwa ikionekana inapitia challenge mbalimbali ambazo of course zimekuwa zikisababisha isiweze kutimia kwa namna moja nyingine. So jambo ambalo limekuja kuibuka ndilo ambalo limeweza kuzua gumzo baada ya Mange Kimambi kuweza kutoboa siri ya kwamba Zuchu wanakwenda kuachana na Diamond Platnumz hivi karibuni, kutokana kwamba Diamond Platnumz hahitaji kuweza kumtimizia ndoto hiyo Zuchu kwa hivi sasa, na Zuchu amekuwa akihitaji iweze kutimizwa kwa hivi sasa kutokana na kasi ya umri ambao yuko nao kwa hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better.